Eti jamani, kuna adhana gani ambayo haiadhiniwi msikitini? Kuna adhana hiyo inaadhiniwa lakini haiadhiniwi msikitini.
Mi hapa.
Naam.
Idi.
Idi, ehe, na wewe?
Idi.
Idi, na wewe?
Idi.
Haya, wanasema Idi. Sasa wewe salama hii.
Salama hii tunasema msikitini.
Haya, sasa tumesema tuna swali, ukipata utapata zawadi, ukikosa tutakupa elimu. Sasa tunasema kisirisiri, adhana ambayo ilikuwa haisomwi msikitini. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahlan wa sahlan wa marhaban, karibuni katika kipindi chetu maarufu kabisa cha Street Maarifa ambacho kinaongozwa na AR RAHMA Television. Karibuni sana tuweze kuona jinsi gani masuala tunavyoyatoa na jinsi gani wanavyojibu. Suala letu la leo litakuwa ni adhana gani ambayo haiadhiniwi msikitini. Karibuni tuone. Tuende tuone. Alhabib, assalamu alaikum. Vipi hali?
Nzuri.
Mzima sana.
Nzima.
Wa alaikum salam kaka, vipi unaonaje siku?
Nzuri sana.
Iko vizuri? Na uko vizuri?
Poa.
Sasa kaka, karibu katika kipindi chetu cha Street Maarifa ambacho kinaongozwa na television yetu ya AR RAHMA TV. Karibu sana. Nina swala, kuna swala langu dogo nitakuuliza tayari, ambapo ukipata tutapata bahasha yako hapa nono kabisa, lakini ukikosa tutakupa elimu.
Ndo tunalo.
Ni adhana gani ambayo haisomwi msikitini?
Basi.
Hujui? Haya, asante sana. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Vipi hali?
Nzuri.
Wazima? Karibuni katika televisheni yetu ya Rahma TV. Siku ya leo tuna swala dogo tu tayari nitakuuliza, ukiweza kulipata basi tutakupa zawadi. Kwanza jitambulishe, mimi naitwa Said Salmini. Naye
Nitambulisha
Naitwa Saifa Rajab.
na wewe dada?
Zulfa Tami.
Asanteni sana. Na wewe Rahma Abdallah.
Rahma Abdalla.
Haya, swala langu dogo tu, eti jamani, kuna adhana gani ambayo haiadhiniwi msikitini? Kuna adhana hiyo inaadhiniwa lakini haiadhiniwi msikitini.
Mi hapa.
Naam.
Idi.
Idi, ehe, na wewe?
Idi.
Idi, na wewe?
Idi.
Haya, wanasema Idi. Sasa wewe salama hii.
Salama hii tunasema msikitini.
Haya, sasa tumesema tuna swali, ukipata utapata zawadi, ukikosa tutakupa elimu. Sasa unasema kisirisiri, adhana ambayo ilikuwa haisomwi msikitini pale mama anapojifungua wanaadhiniwa wale mtoto. Tayari vipi hapo? Vipi hapo?
Adhana ambayo ana nini?
Haiadhiniwi msikitini.
Adhana ambayo hayazidi msikitini ni adhana ile anasoma mama ambapo atakapojifungua mtoto ambapo mtoto anapoaziniwa.
Ndio. Mtoto. Sawa sawa. Asanteni sana. Shukran. Hilo tu kwa leo, hilo tu. Au tuweke jingine? Haya, niambie sura gani ambayo imekosa herufi ya mim?
Gumu.
Gumu sana. Haya basi, asanteni sana.
Haya.
Shukran.
Tuambie sura gani? Sura gani tuambie?
Suratul Kauthar. Sura gani?
Sura gani?
Shukran, sikukuu nawatakia sikukuu njema. Haya, shukran.
Haya, asante.
Vipi hali zetu? Wazima sana. Naam kaka. Wajificha. Sio haya. Naam, karibuni katika kipindi chetu cha Street Maarifa ambacho kinaongozwa na television yetu ya AR RAHMA TV. Leo, siku ya leo tutakuwa na swala dogo tu nataka niwaulize, ambaye atakayepata tutamzawadia zawadi ya kitita, lakini atakayekosa tutampa ilmu. Naam, kwa sote sijui nani atatujibu. Kwanza kwa jina mimi naitwa Said Salmini Maulid. Kakangu
Suleiman Alfani Suleiman.
Mashaallah Suleiman. Haya kaka Suleimani, nilikuwa na swala langu ile. Kuna adhana inasomwa lakini kuna adhana nyingine hii haisomwi msikitini. Hem, tufahamishe hapo kidogo. Adhana gani ambayo haisomwi msikitini?
Ah, sijui.
Hujui kaka huko?
Kwa jina naitwa Khalid Ali Othman.
Naam.
Ah, ile swali mlirejea kidogo.
Kuna adhana inaadhiniwa lakini haiadhiniwi msikitini. Kuna adhana ya msikitini lakini kuna adhana ambayo haiadhiniwi msikitini.
Mimi hiyo sijui.
Hapopo. Naam kaka.
Kwa jina naitwa Abdalla Ali Osman.
Naam. Karibu.
Sijui.
Hujui. Haya, asanteni sana. Adhana ambayo kuna adhana ambayo inasomwa msikitini, lakini kuna nyingine haisomwi msikitini. Ni pale mama anapojifungua tukapata mtoto, huwa anaadhiniwa. Anaadhiniwa sehemu yoyote kama hospitali, wapi, nyumbani. Vipi hapo? Tumepata kidogo. Asanteni sana. Shukrani. Eid njema. Haya, asante sana. Kaka vipi? Salamu alaykum. Vipi hali?
Nzuri.
Mzima sana. Karibu katika kipindi chetu cha Street Maarifa.
Ah,
Kwa jina naitwa Said Salim Maulid. Wewe?
naitwa Salim Makame.
Salum Makame. Na swala langu duchu hilo. Nataka nikuulize, ukipata na kupa zawadi ya kitita, ukikosa na kupa elimu. Uko tayari? Tuambie adhana gani ambayo haisomwi kuna adhana inasomwa msikitini na kuna adhana haisomwi msikitini. Nifahamishe adhana gani ambayo haisomwi msikitini?
Ah, sijui.
Hujui. Haya, sasa kuna adhana hiyo inasomwa msikitini special, lakini kuna adhana nyingine haisomwi msikitini, ni pale mama anapojifungua akapata mtoto, pale anapokuja duniani tu huwa anaadhiniwa, lakini huwa wapi? Nyumbani au hospitali? Vipi hapo?
Poa.
Umefahamu eh? Nakutakia siku njema.
Asante.
Asante. Dada, yuko wapi? Asalamu alaykum Fadli.
Waalaikum salam.
Vipi hali?
Nzuri.
Karibu katika kipindi chetu cha Street Maarifa.
Asante.
Haya, kwa jina unaitwa nani?
Fatma Abdalla Shaib.
Fatma Abdallah Shaibu, unasoma madrasa? Sasa nina swala langu dogo nataka nikuulize. Ukipata tunakupatia zawadi, ukikosa tunakupa ilmu. Hem, niambie, unasikia hiyo inaitwa nini hiyo?
Adhana.
Adhana. Adhana hiyo huadhiniwa msikitini, lakini kuna adhana nyingine ambayo haiadhiniwi msikitini. Ni ipi? Haya, hemu hilo basi naliacha. Nataka uniambie kuna katika Qur'ani kuna sura ambayo haina, yani haina herufi ya mim. Sura gani?
Sijui.
Huijui. Haya, mimi nitakupa majibu yake, yani ilmu tunakupa eh? Adhana ambayo haisomwi msikitini ni pale mama anapopata mtoto. Sheikh, kumwona mama anapata mtoto mpya mpya wanaadhiniwa pale, sawa eh?
Aa.
Lakini pia sura ambayo haina herufi ya mim ni Suratul Kauthar. Unajua Suratul Kauthar? Hebu nisomee kidogo.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Inna
A'tainaka al-Kauthar. Asante, shukran. Nakutakia sikukuu njema. Haya, asante sana. Assalamu alaikum. Vipi hali zetu?
Alhamdulillah.
Wazima sana.
Wema.
Wema lakini.
Huyu ndo mzee wa busara huyu, kwa tukimpata huyu kumhoji huyu.
Yuko wapi huyo? Mimi nakutaka wewe kwanza.
Mimi nina kidogo nina kazi naifanya, napiga simu kazini.
Haya, asante sana. Asalamu alaikum. Vipi hali bwana?
Salamu alhamdulillah.
Mzima? Bana, karibu katika kipindi chetu cha Street Maarifa. Kaka, nitakuwa na masuala yangu, swala langu moja tu.
Ndio.
Nikikuuliza ukipata tutakupa zawadi, lakini ukikosa tutakupa elimu.
Inshallah.
Kaka, niambie, tumesikia adhana sasa hivi, lakini adhana hii huwa inaadhiniwa msikitini.
Inshallah. Ndio. Kabisa.
Sasa kuna adhana nyingine ambayo haiadhiniwi msikitini, ni adhana ipi? Naam, karibu.
Azana nilokuwa yazini msikitini.
Ndiyo. Haya, hakuna.
Hakuna azana ambayo ilikuwa yazini msikitini. Azana ya
Haya, sasa tumesema ukipata tutakupa zawadi, ukikosa tutakupa elimu.
okay. Ndio.
Sasa adhana ambayo haiadhiniwi msikitini ni adhana pale mama anapojifungua akapatikana mtoto, huwa anafanya nini? Huwa anaadhiniwa.
Anaadhiniwa mtoto ndio.
Ndiyo.
Ndio.
Kuna umuhimu gani wa kuweza kutafuta elimu? Unawashauri vijana kutafuta elimu?
Si kweli vijana tutafute elimu kwa sababu elimu ni ufunguo wa maisha, unapata kujua na mwanadamu ni elimu.
Ndio. Sawa sawa.
Ndio atakuwa mwanadamu ujue jinsi gani atakuwa uishi katika na kujipangilia katika maisha yako.
Kwa hiyo na si vijana wenzangu tusomeni dini. Dini ni kubwa sana. Bado japo kwa tumesoma chuoni lakini bado kuna vingi ambavyo vya kujifunza. Ipo haja sana ya kujifunza. Kwa hiyo na sisi inshallah tutafute madarasa tuende tusome some tupate kujua. Japo kwa vipo ambavyo tunavijua lakini elimu ni pana. Vipo vingine hatuvijui na vipo vingine tunavijua lakini bado hatujavijua. Kwa hiyo tunajitahidi inshallah Allah atufanyie wepesi inshallah.
Asante sana.
Haya,
Shukran. Nakutakia Idi njema.
Inshallah.
Asante sana. Shukran.
Inshallah.
Haya. Naam mama. Assalamu alaikum. Nakimbiwa. Naam sheikh. Assalamu alaikum. Vipi hali? Mzima lakini. Vijana wa jambo. Karibu katika AR RAHMA TV. Naonyesha hapa na kipindi chetu ni Street Maarifa. Tuna swali tutakuuliza, ukilipata inshallah utapatiwa zawadi hapo hapa. Lakini ukikosa tutakupa elimu. Kaka, nilikuwa na swali langu dogo hili. Eti sasa hivi tulisikia adhana tayari, lakini adhana hii imeadhiniwa msikitini. Sasa niambie, kuna adhana nyingine haiadhiniwi msikitini. Ni ipi hiyo?
Adhana nyingine haiadhiniwi msikitini?
Ndiyo.
Ya kaburini.
Ya kaburini. Inasomwa ni moja kwa moja Allahu Akbar mpaka
Kuna adhana inaadhiniwa mtoto anapozaliwa. Hapo mtoto anapozaliwa anatakiwa aadhiniwe.
Ndiyo.
Inakuwa nasoma adhana. Ndio hiyo nice. Ile ya kaburini.
Una uhakika sasa?
Na uhakika sasa
kwamba mtoto akizaliwa usomewe adhana.
Usomewe adhana.
Asante sana.
Umekosa, umepata.
Umepata, mashallah. Hongera sana. Tumesema tutatoa zawadi.
Shukrani.
Hapo kwa hapo.
Asante sana.
Haya, shukrani, asante sana, nawatakia siku njema.
Asante.
Haya, asante. Wapenzi wa watazamaji wetu wa AR RAHMA TV, siku ya leo tulikuwa tupo katika viwanja vya Mnazi Mmoja ambavyo tuliendelea na zoezi letu la maswali katika kipindi chetu cha Street Maarifa ambacho kinaongozwa na television ya AR RAHMA. Kwa siku ya leo tumeishia hapa. Mwisho wa kipindi ni mwanzo wa kipindi. Tunaomba watazamaji wetu wote wa AR RAHMA TV muweze kufuatilia channel yetu ili muweze kupata faida ya hapa duniani na kesho akhera. Asanteni sana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.